Kwanza, hakuna kamati mpya iliyoundwa kwenye mfumo wa serikali kwa sheria hii ambayo ipo. Tulifanya consultation ya kutosha na tuliwasiliana kwa karibu sana na wizara yetu ya TAMISEMI kuangalia mifumo iliyopo sasa tunawezaje kuitumia katika kufanikisha jambo hili la usimamizi wa maafa. Kwa hiyo mfumo huu uliokuwepo ni mfumo ambao upo sasa hivi, kwa sababu ile kamati elekezi ni jina tu, lakini ndiyo kamati ya ulinzi na usalama. Imeongezea tu wajumbe wachache kwa sababu ya nature ya usimamizi wa maafa. Kwa hiyo shughuli ambazo zitafanyika hizi ni shughuli za kisheria zilizokuwepo kutokea mwanzo, kwa sababu kamati ile imeundwa kisheria na ina kazi ya kuangalia usalama wa raia na mali zao. Na ndiyo maana kulikuwa na mkanganyiko mkubwa hapo. Nitajibu moja kwa moja na jambo ile, kwa nini tunaleta ya zamani tunatoa ile tunakuja huku. Katika maelezo yangu ya jumla unaweza kupata picha kwa nini tunakuja hapa. Kulikuwa na mwingiliano wa kisheria pale tatizo linapotokea, janga likitokea likileta maafa, kwa utamuona nani anakuwa wa kwanza kwenda, na kila mmoja anakuwa anakwenda kisheria. Mkuu wa mkoa anakwenda kwa sababu ya sheria inamwambia yeye ana jukumu hilo la kulinda usalama wa mwananchi na mali zake. Lakini rasi kwa sheria ile ya mwanzo ndio alikuwa anamtambua kwa ndio mwenyekiti wa kamati ile, na yeye alikuwa anakwenda. Sasa walikuwa wanakwenda kwa kupishana, au wakati mwingine wakienda kwa pamoja, unamuona mwenyekiti mwenye jambo lake ana nguvu tena, kwa sababu mfumo unamuonyesha mkuu wa mkoa ndio msemaji katika eneo lile. Kwa hiyo mkanganyiko huu ulikuwa hauleti ufanisi katika kutekeleza jambo, na ubinadamu wenyewe mnafahamu kuwa ukinipa maelekezo kama mimi ndio mwenyekiti basi nina relax kidogo, sipokei kwa sababu sheria inaniruhusu mimi ndio mwenyekiti wa management ya maafa, hata kama alionipa ni kiongozi wangu. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu fulani vilikuwa viendi kwa sababu ya hilo. Sasa tukasema kwenye sheria hii mfumo ambao utakuja, kwanza tuangalie mifumo iliyopo. Kwa hiyo ndio maana tukatumia mfumo wa local government ambaye kuna kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia kuna RS Secretariat ambaye ndio kamati ya wataalamu inayomshauri mkuu wa mkoa. Sasa inamshauri vitu gani? Ni pamoja na hili jinsi ya kumanage maafa.